Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo ametoa tuzo za rais za mzalishaji bora viwandani, ambapo ameahidi kuwa serikali itaangalia madai yaliyotolewa na shirikisho la wenye viwanda CTI, ikiwemo ongezeko la tozo katika bidhaa zinazozalishwa viwandani. Makamu wa Rais ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji wa tuzo kwa washindi wa kawaida na jumla katika uzalishaji bora viwandani, ambapo amesisitiza kuwa serikali itahakikisha sekta ya viwanda inakuwa.
Serikali imeamua kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Katika kutekeleza hili, serikali imeandaa mpango wa pili wa maendeleo miaka 5 unaobeba kauli mbiu isemayo Nurturing Industrialization for Economic Transformation and Human Development. Kauli mbiu hii inatuhimiza tuvilee viwanda ili viweze kutuletea mabadiliko ya kiuchumi na kuinua ustawi wa wananchi wetu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara yangu inapenda kutoa pongezi za kipekee kwa CTI, uongozi mzima wa CTI kwa kuendeleza mashindano haya ya tuzo ya Rais kwa muda wa miaka 11 tangu hapo yalipoanza mwaka 2005. Wizara yangu na mimi binafsi tumekuwa tukifuatilia mashindano haya kwa muda sasa, na nikiri kuwa kila mwaka kumekuwepo na maboresho na kuyafanya mashindano haya yazidi kuvutia, na imani hii ni miongoni mwa sababu zinazowashawishi uongozi wa juu wa serikali yetu kukubali kushiriki kwenye hafla hizi na wanachama wa CTI na wadau wote wa sekta ya viwanda.
Makamu wa Rais, mimi kama mwenyekiti wa sekta binafsi naweza kuahidi tu kwamba tutakuwa bega kwa bega katika safari ya kwenda kwenye nchi ya viwanda, na inawezekana, lakini kila Mtanzania lazima aamini hivyo, aweze athubutu kufanya lolote kuwa na kiwanda kiwe kikubwa ama kidogo, lakini tutafika. Kwa hiyo tukitoka hapa, kila mtu afikirie viwanda, however small, lakini uanze. Usingoje ujenge kiwanda kikubwa sana sana, inaweza kuchukua muda mrefu, lakini mwanzo ni muhimu. Na we always say think big but start small.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam nchini Tanzania limesema litahakikisha linawakamata wale wote wanaofanya biashara za kuuza CDs zenye picha za kivita ikiwemo za Al Shabaab kwenye nyumba za ibada. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro amesema kumezuka kwa tabia ya watu kuzitumia nyumba za ibada kuuza CD hizo zinazohamasisha uvurugaji wa amani, kwani CD hizo zina mafunzo ya kivita.
Kwa hiyo niombe sana wa Dar es Salaam waendelee kutupa taarifa. Mahali pa ibada ni mahali pa ibada. Unakwenda kwenye ibada, unachukua CD inayoonyesha mauaji ya watu kadhaa. Mimi siamini kama hiyo ibada itakwenda sawa sawa. Kazi yetu ni usalama, kazi yetu kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam wanaishi kwa amani na utulivu. Wewe ambaye unauza hizo CD, nenda kachome hizo CD. Kwa sababu mwisho wa siku tukikamata hizo CD za Al-Shabaab, CD za ugaidi, CD za ujambazi, CD za uhalifu, utatuambia umepata wapi hizo CD.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mbunge mteule wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia chama cha wananchi CUF, Mheshimiwa Habibu Mnyaa amewataka vijana wa chama hicho na wanachama kwa ujumla kukijenga chama na kuachana na malumbano yasiyo ya msingi, kwani kufanya hivyo ni sawa na kusaliti chama hicho. Mheshimiwa Mnyaa ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na wanachama wa CUF wakiwemo vijana, mkutano ambao ulifanyika katika makao makuu ya chama hicho Buguruni jijini Dar es Salaam.
Hivi sasa mimi jimbo langu la uchaguzi namba 1 ni chama changu cha wananchi CUF. Jimbo langu la uchaguzi namba 2 ni Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo utumishi wangu wote nitalitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano na nitakitumikia chama changu cha wananchi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa wiki.
Kurasa.